بسم الله الرحمن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa. Wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi kiram, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia uhai pia na afya, rehma na amani ziwe kwake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wote watendao mema. Allah mtukufu awarehemu marehemu wetu. Allah mtukufu nasi pia atupe afya iliyo njema, atuondolee maradhi yetu, adumishe kikao chetu hiki. Tunaendelea tena na kipindi chetu cha mada, ambayo mada ya leo tumeipa jina, itazungumzia sheria. Itazungumzia sheria ni wanani ambao ni wanawake gani ambao ni haramu kuwaoa. Ni wanawake gani ambao ni haramu kuwaoa. Dini ya Uislamu imeweka sheria. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye ulimwengu huu. Ulimwengu huu una mwenye nao, na huu ulimwengu mwenye nao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah mtukufu aliumba viumbe, hasa wanadamu, ambao chanzo chetu kimetokana na Adamu na mkewe Hawa. Kwa Adamu wakapatikana wanamume na kwa Hawa wakapatikana wanawake. Na Allah mtukufu hao ambaye ndio kizazi cha Adamu na Hawa, Allah mtukufu ikamlazimu aweke sheria kwamba hawa watu ambao wanakwenda kuishi kwenye dunia waishi maisha gani, wasiishi maisha kama ya wanyama, kwa sababu wanyama hawana mama mkwe, hawana dada, wala hawana mama. Kwa sababu Allah mtukufu mnyama amemnyima neema ya kuwa na akili. Nyenzo ya akili Mwenyezi Mungu hakuwapa wanyama. Nyenzo ya akili Mwenyezi Mungu alimpa mwanadamu. Kwa hali kama hiyo, Allah mtukufu akaunda sheria ili sheria hizo ziende zikafatwe na wanadamu, kwa kuwa huu ulimwengu ni wa Allah na sisi ni wa Allah. Allah mtukufu akatuwekea sheria. Ndio maana kuna sheria, utaratibu wa kusali, udhu, habari ya kula, habari ya kulala, habari ya biashara, mafungamano na watu, miamala ya kifedha. Allah akaweka sheria mbalimbali kwa wekea wanadamu namna gani waishi, alimradi waishi kwa njia ya amani na kwa njia ya upendo. Ndiyo sababu kuweka sheria, na ndio maana utaona sasa hata serikali zetu zinatunga sheria. Kule kwenye council madiwani wanatunga sheria ndogo ndogo, kwenye bunge sheria zinatungwa. Walengwa wa sheria zile ni wanadamu. Hata baba pia nyumbani, pia anakuwa na sheria. Hata baba pia nyumbani yeye pia anatunga sheria zake za kuongoza familia yake pale nyumbani. Saa ngapi iwe mwisho wa kufika hapa nyumbani, Chakula kiliwe saa ngapi, moja haya na haya siyataki. Hivi ndio utaratibu wa sheria. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye pia akatuwekea sheria kwamba lazima tuishi kwa sheria fulani, tuishi kwa sheria hii na hii. Sura ya 4, Surati Nisai, aya ya 14, Allah anasema hivi: man ya'si llaha wa rasula wa yata'adda hududa yudkhiluhu an-nara khalidan fiha wa lahu adhabu muhin. Allah anasema man ya'si llaha wa rasula, na yoyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allah ameleta sheria, yoyote atakayezikataa hizo sheria, atakayeziasi hizo sheria, man ya'si llaha wa rasula, yoyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu kwa sheria za Allah, yoyote atakayemuasi Bwana Mtume kwa mafundisho yake akasema hayo hapana, anasema wayataadda hududahu, na akaruka mipaka zile sheria zile, yeye akazikataa, akataa sheria zile. Allah anasema yudkhiluhu nara, malipo yake, adhabu yake siku ya Kiyama, Allah atamuingiza motoni, khalidan fiha, ndani ya moto huo ataishi milele. Walahu adhabu muhin, na ndani ya huo moto atapata adhabu ya kufedheheka. Kwa sababu gani? Amekataa sheria za Mwenyezi Mungu mtukufu, ameyakataa mafundisho ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema yoyote ambaye atakayekataa sheria za Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume, adhabu yake yudkhiluhu naran, siku ya Kiyama Allah mtukufu atamtupa katika moto, tena khalidan fiha, ndani ya huo moto atakaa milele bila kutoka. Walahu adhabu muhin, na yeye mtu huyo ndani ya huo moto atakuwa na adhabu ya kumfedhehesha, pamoja na adhabu ya kuchomeka ndani ya moto bila kufa, lakini Allah mtukufu atamfedhehesha ndani ya huo huo moto. Nini kosa lake? Alikataa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu mtukufu. Miongoni mwa sheria hizo, rejea Qur'an tukufu sura ya 4 An-Nisa aya ya 22 mpaka 23. Sheria, Allah anasema hivi: wala tankihu ma nakaha abaukum min nisai. Sheria, Allah anasema, na wala nyinyi wanamume msiwaowi wanawake walioolewa na baba zenu, msiwaowi wanawake walioolewa na baba zenu, kwa sababu tayari wale ni mama zenu. Mke wa baba ni mama. Hata kama baba atafariki, yule mama mdogo ataendelea kuwa mama. Wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai, ni haramu, ni marufuku kuwaoa wale wanawake waliolewa na baba zenu, kwa sababu wao wale ni mama zenu. Wakati Allah anasema hivi, mtu anaweza kusema hivi kweli inawezekana? Inawezekana kweli mtu akalala mama yake? Allah akasema bana, jambo lipo, sababu Allah alimul ghaibi wa shahada, anafahamu ya wazi, anafahamu na ya siri. Tunaangalia sasa kwa vyombo vya habari mbalimbali namna gani ambavyo dunia inavyokwenda sasa, inafikia hatua watoto wanakwenda kulala kwa vitanda vya baba zao, wanalala na mama zao. Juzi tulikuwa sehemu moja na imamu, tumekaa pale, mtu mmoja amekaa juani, amesinzia juani pale, akawa anasema unamuona huyo? Huyo ana ndugu yake huyo. Wao walikuwa wanalala na mama yao. Mmoja alikuwa akija Anamkuta kaka yake yumo ndani, anaenda anamtoa kwa mama, wanapigana, anayepigwa anakimbia, halafu yule anayeshinda anarudi kwa mama. Tuko pale na imamu na watu wakawa wanatuonyesha ndio yule, ndio yule, ndio yule. Hii ndio dunia. Na wale watu sasa ukiutazama unaona tayari wanalana. Kuna mama mkwe bado vijana, kuna mama mkwe bado vijana. Inaweza kuwa ni ndugu wa mama mkwe wale, mama mkwe mdogo, mama mkwe na mama mkwe mwenyewe, bado mama mkwe bado ni vijana. Hata kama mtaachana na binti yake, bado ataendelea kuwa mama mkwe. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, warabaibukum lati fi hujurikum, na watoto waliokuja mgongoni na wake zenu. Yani uli wakati unamuoa mke wako alikuja na mtoto mgongoni, ama kabla hujamuoa aliolewa sehemu nyingine kule akapata watoto. Sasa wale watoto wa mke, lugha nyepesi siku hizi wanasema mtoto wa kambo. Yule mtoto wa kambo huruhusiwi kumwoa, yule ni mtoto. Warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum la dakhaltu bihin, na ni haramu kuwaoa watoto waliokuja na wake zenu kwenye nyumba zenu, ambao wale mama zao tayari nyinyi wameshakuwa ni wake zenu. Wale watoto watakuwa ni watoto wenu. Allah akasema fa lam takunu dakhaltu bihinna fala junaha alaikum, lakini wale watoto kama si watoto wa mke yule ambaye uliomuoa, fa lam takunu dakhaltu bihinna fajunaha alaikum, endapo kama tayari umeongea na mama yake yule mtoto, umeongea na mama yake unataka kumuoa, lakini baadaye ukabadilisha mawazo ukasema ah, hapana, nimeona nimeongea na binti yake, binti yake ndio amenifurahisha, lakini ni kabla ya kukutana na mama yake, basi haina kosa kumuoa yule mtoto, alimradi bado mama yake hamjakutana naye katika hali ya kindoa. Allah akasema wahalailu abnaikum, ni haramu kuwaoa watoto wake wa watoto wenu. Kifupi tunasema wakamwana. Wahalailu abnaikum, ni haramu kuwaoa, kutengeneza mahusiano yoyote yale na wake wa watoto wenu, wake wa vijana wenu. Hata kama kijana atafariki, aache yule ambapo wewe ni mkamwana, bado ni mtu wa aibu kwako. Allah anasema wahalailu abnaikum alladhina min aslabikum, na wake wa watoto wenu ambao watoto wenu wale ni watoto wenu wa mgongoni, yani watoto wenu wa kuwazaa. Yule atakuwa ni mkamwana, na wala wewe ni mtu wa aibu kwako, hutokuwa baba mkwe, hutokuwa na fikra yote ile kwake. Allah mtukufu akasema wa antajmau baina ukhtaini, ni haramu kuwaoa dada wawili kwa wakati mmoja. Kuwaoa dada wawili kwa wakati mmoja, kwamba dada wa kwanza umeoa halafu ukaenda tena kumwoa kuwa pale pale tena na yule mwingine yupo, Uislamu umekataa. Ila inaweza likafanyika hilo kama ilivyofanyika kwa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, swahaba yule bwana Mtume ambaye alikuwa amemuoa mmoja katika binti ya bwana Mtume, alikuwa amemuoa Rukaya. Rukaya akafariki. Baada ya Rukaya kufariki, akaenda pia akaposa pale pale kwa bwana Mtume na akaposwa Ummu Kulthum. Ndiye swahaba wa bwana Mtume ambaye alioa mabinti wa bwana Mtume wawili, Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Baada ya kufariki Rukaya, Mtume salama alimposa tena Uthman radhiallahu anhu Ummu Kulthum. Kwa hiyo alioa mabinti wawili bwana Mtume, lakini kwa vipindi tofauti, sio kwa wakati mmoja. Allah akasema illa maqad salaf, ila kwa yale yaliyopita zamani, ambapo ni kabla ya hii sheria, yale Mwenyezi Mungu ameyasamehe. Inna Allaha kana ghafura rahima, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni mpole sana, amekuwa ni mwenye huruma sana. Hizi ndio sheria, hii ndio sheria Allah mtukufu anayotueleza. Kama alivyoongea awali kwamba Allah anapolisema jambo anafahamu namna gani wanadamu watakavyokuwa. Allah akaliwekea sheria kwamba ni marufuku kwa wanamume kutengeneza mahusiano ya kimwili na hawa wanawake waliotajwa hapa. Kipindi hiki ambacho tayari ulimwengu ulikwisha kuwa na ustaarabu, watu sasa wanaelewa, watu wamesoma dini, mambo haya ni haramu kabisa. Wa halailu abnaikum, ni haramu kuwaoa wakamwana, mke wa kijana. Kijana awe hai au amefariki, yule ataendelea kuwa ni mkamwana, hata kama atatoka kwako aende kuolewa sehemu nyingine. Hata kama atatoka kwako akaolewa sehemu nyingine, wewe baba mkwe wake utaendelea tu kuwa ni baba mkwe. Warabaibu la fi hujurikum, na watoto wa wake zenu, ambaye mke kabla ya kumwoa alikuwa na binti, yule binti akaja naye pale nyumbani, ama akakaa huko aliko, tayari yule ni binti yako. Yule huna ruhusa wewe kutengeneza mahusiano naye. Hivi ndivyo Allah mtukufu anavyosema, na ndio tulinukuu ile aya ya 14 ya sura ya 4 mwanzoni kabisa kwamba waman yasi laha wa rasula, na yeyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake juu ya sheria hizi, yeye akaona hapana, haiwezekani, akaona mimi haiwezekani bana, wataadda hududa, na akapinga sheria hizi, akapindukia mipaka, yeye akaona haiwezekani, haiwezekani, akayafanya hayo. Allah anasema yudkhiluhu naran, aswali atakavyoswali, afunge saumu atakavyofunga, atoe sadaka atakavyotoa sadaka, aende Maka atakavyoenda Maka, afanye toba atakavyofanya toba, akafa kwenye hali hiyo makusudi kabisa, anasema yudkhiluhu nara, siku ile bila shaka Allah mtukufu atamuingiza motoni, tena khalidan fiha, tena moto ambao utakuwa ni gereza la kudumu, ni gereza la kudumu kabisa, hatotoka huyu. Walahu adhabun muhin, na yeye ndani ya moto atapata adhabu ya kumfedhehesha. Sio ni adhabu gani atapata ya moto kumfedhehesha? Kwa sababu bado atakuwa anaungua katika moto bila kufa, la yamutu fiha wala yahya, lakini bado humu ndani ya moto atapata adhabu ya kumfedhehesha kwa namna ambavyo kwa kukiuka sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hivi ndivyo anavyoeleza. Uislamu umeweka utaratibu wa kuoa na kuolewa kwa misingi ambayo ni halali kabisa. Kwa hiyo kwa nini Muislamu au mwanadamu akayafanya haya wakati wengi wako nje ya sheria hii? Wengi wako nje ya sheria hii ambayo wewe umeruhusiwa. Fankihu ma taba lakum minan nisai. Anasema waoweni wanawake mnawapenda na wao wanaokupendeni, mathna wa thulatha wa rubaa, fa in lam ta'dilu fawahida. Allah akasema fankihu ma taba lakum minan nisai, waoweni wanawake muwapendao. Wapo tena. Allah anasema mathna, kama uko tayari wawili, watatu mpaka wane, na kama utashindwa kuwa mwadilifu basi baki na mke mmoja. Kwa hiyo bado, kwa nini Muislamu uingie katika kundi hili ambalo tumewekewa uzio kwamba hawa ni haramu, Wakati wako wengi nje ya uzio huu ambao tunaruhusiwa kuwaoa. Allah anasema, Mtume anasema anikahu sunnati faman raghaba an sunnati falaisa minni, kwamba ndoa ni mwenendo wangu mimi, kwamba watu wanamume waoe na wanawake pia waolewe. Faman raghaba an sunnati, na yeyote atakaye ikataa suna hii, falaisa minni, si katika watu wangu. Mtume salama anasema hivyo. Akasema tena, man jaakum man taradaunahu lidini wa khulqihi fazawijuhu. Mtume anawaambia wazazi kwamba mwanamume atakayekuja kumposa binti yako ukaridhika na dini yake ni Muislamu, ukaridhika na tabia yake, fazawijuhu, hivyo ndio vigezo, mkubalie amuoe binti yako. Usiulizie kwamba ana mshahara wa shilingi ngapi, ana nyumba ngapi, ana gari ya kutembelea. Mtume amesema vigezo viwili tu, lidinihi wa khuluqihi, kwa dini yake na tabia yake. Anaweza kaa na dini akawa na tabia mbaya, huyo hapana. Anaweza kuwa na tabia nzuri lakini hana dini, huyo hapana. Lazima awe lidinihi wa khuluqihi, kwa dini yake na tabia yake. Kwa hiyo haya ndio ambayo nilipenda tukumbushane leo kunako sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu mtukufu atukubalie haya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu. Allah awasamehe pia marehemu wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.